Kama antena. Maisha haya.
Oya, acha. Sasa washajaa, washakuwa wengi. Hapa nikaona hapa hakuna hostelingi, hakuna nini wala nini. Afu mwenyewe nimekuja kukinda hapa, kukinda mikono mitupu, najiamini mimi kama mimi. Na kwa sababu kutokana najiamini hapa nijitahidi tu hawa, nisiwape machansi tu, nisiendelee kulala chini hivi hivi. Wataniua hawa. Ngoja tu niinuke tu, wanikande huku huku, lakini niko juu juu yani. Hata na mimi hata nijitahidi, hata naweza hata na mimi nikabahatisha. Ila yoyote nitakayemkamata mimi unampiga meno huyo mpaka namuua. Nikawa nishasema hivyo hivyo, yani yote tu nitakayebahatika kumtia mkononi yani. Oh, huyo nitamtia meno huyo kama ndo yani ndo sikio mpaka litoke, ndo nilivyopanga.
Nikishika sikio sikio, pua pua.
Ndo nilivyopanga. Sasa yule alionipiga buti la hapa yule. Ndo nikaona hapa ile buti kama nimepigwa jiwe. Au yani nikaona kabisa kama nimepigwa nondo ya chuma au jiwe yani.
Nyenye ndo
Aje, si huko kichwani nikaona hisi, nikaona hapa kabisa kifo hichi. Ile sijakaa vizuri sasa, ndo mmoja akaja kupiga hii.
ya mdomo.
Meno mawili yakakatika.
Meno mawili akakatika.
Hii ikakatika na hii ikakatika.
Muoneshe ile kule.
Watu wangu wa YouTube, haya meno haya, umeona hili? Hili likakatika na hili likakatika.
Sasa mbona mengine amekaa sungura, kwani sikatika mbele?
Mtu kapiga. Kwanza magumu, kwa hiyo daktari yenyewe kwanza sikio naenda hospitali, yalilegea yote haya. Yote ilikuwa yalilegea kama nataka kutoka. Nikaenda nikafungwa waya. Nikafungwa waya yani. Oa, yule daktari mwenyewe tu akamwambia, bwana aliniuliza hapo umepigwa na nyundo.
Hiyo ilikuwa ngumi au? Huyo jamaa atakuwa
Alipiga dochi kama vile alipiga mpira dochi, unajua kupiga dochi?
Hayo meno sasa. Alipiga ngumi au?
Kapiga dochi, kanipiga dochi, mimi si nimelala chini.
Dochi, Viatu.
Alinipiga dochi.
Kiatu cha nondo nini kule mbele kuna kichuma kile. Unajicheka mwenyewe.
Sikumbuka, ni kila nikikumbuka hiyo sitakuja na hiyo kuisahau katika matukio, na hiyo yenyewe sitakuja kulisahau.
Kuvunjika meno.
Ili ile dochi mzee, kama mtu anapiga penalti.
Alafu pale tena kuta kaikosa sasa, kaipaisha. Lakini
Sasa penalti inapigwa na dochi wana. Sisi tumecheza mpira kidogo ndio. Penalti inapigwa na yani pembeni ya mguu, haipigwi mbele ya vidole huku.
Pigwa hapa.
Penalti inapigwa na hii pembeni.
Itakuwa mchezaji wa Simba anapiga dochi.
Mchezaji wa Ubwela.
Ubwela wa Yanga hatupigi hivyo.
Yanga wapigi madochi.
Hatupigi madochi.
Basi kule anaweza kawa Maji Maji yule mchezaji wa Maji Maji, sio Simba bwana, sio Simba.
Wa Simba,
Basi sasa yule alionipiga kwanza buti za huko kwanza yule akantizizi. Sasa huyu alionitoa meno haya. Huyu ndio akawaamini ya. Sasa nikaona hichi sasa kifo. Ili buti hili tu nimetoa meno hapo, huyu akisema ndo aliweke tumboni. Huyu akisema buti hili sasa ndo apige tumboni. Amaini na figo sijui filigisi vyote vitatoka. Umeona hapa nainuka hapa. Ndio nikapata bahati ya kuanza kuinuka. Hiyo ndo nakimbia dakika mitatu kaja kala zote tena.
Chini chali. Da, vimbwanga hivyo.
Hapo sasa na mesadoni ishaanza nawe kunilewesha sasa. Nguvu ile nikaanza sijavuta unga, nimekunywa mesadoni. Sinajua kunywa mesadoni muda mwingine unatinga. Mesadoni na yenyewe ikaanza kunilegeza, nikawa sina nguvu. Hatari sana. Akia Mungu sio uteja nuksi. Uteja noma sana. Mungu anusuru leo nisirudi tena. Mungu anusuru. Bwana basi. Njoo kwanza. Hatari. Sitokuja kusahau maishani mwangu meno haya nilivyokata hiyo siku sio poa.
Katika matukio yangu na ile yenyewe pia sitokuja kulisahau la kuvunja meno. Nilipigwa buti, hilo buti sitokuja kulisahau wallahi vile. Ile kilo ya du kama mtu anapiga mpira. Oya, sitokuja kusahau wallahi wa billahi, mtoto wa Kiislamu sitokuja kulisahau yule jamaa oya.
Unaonekana kufa.
Kama oya, yani kama anapiga mpira afu sasa ndo kaukosa ule mpira wenyewe, yani alivyonibifu. Yani ndo nisema ndo hivyo tu mzito, lakini kama ndo mpira wenyewe ule ungeruka ule ungeenda juu. Sasa unajua kitu ushakipania kukipiga ndo angalia kitakavyoruka na yani ushaanda kabisa, mimi huyu nataka nimpige dochi. Basi ile binu oya. Yani kufanya hivi. Ay, natema mate na yenyewe vipande viwili vimetoka.
Hujameza.
Vipande viwili nikaanza kumeza, siwezi, vikatema ndio vikatoka, niko na meza yenyewe yote vipande hivi. Ndio vipande hivi jino hili jamani, ndugu zangu. Meno haya hapa nilikula buti hilo. Sitokuja kulisahau maishani mwangu. Meno haya katika. Haya mengine sasa haya. Mnajiuliza ya kwa nini asikatika yote? Kwanza ya meno ni magumu. Oya, na fizi sio ya mbele tu.
Haya mbele.
Mimi meno yangu kung'oa jino hivi, kizembezembe hivi. Oya, mpaka daktari mwenyewe alishika akasema, oya, wewe una fizi moja strong sana, lakini umepigwa na nini wewe mpaka yamekuwa hivi? Sijui unanielewa?
Yanacheza.
Yote yamelegea, yani yote yanashika hivi, yani yote, yani yote yako hivi, yote 32 sijui 36, yote ukishika, yote ukishika.
Jamaa alikuwa na nguvu.
Oya, kipande cha mtu, oya, alinibutu, alibutu, oya, alibutu, mimi sitosahau. Huo mdomo kwanza ulikuwa hivi. Wewe. Huo mdomo wenyewe kwanza kutoa meno na wenyewe nao ulikuwa hivi. Yaani ilikuwa kama wewe ndumi la Fubu, ushavaa jinsi zile 05 zile.
Ndio la kuwe. La fubu, La fubu ile.
Ila picha ya fubu kaivaa kofia paka umwe, mdomo uko hapo umetokeza.
Kavaa kofia, bonga bonga domo.
Basi leo ndio ilikuwa hivi, afu kofia imevaliwa paka umwe. Ile fubu yale majinsi ya zamani fubu sometimes nje ndani.
Au umechukua picha yako kwako.
Wanaweza kuwa walichukua picha ya kwangu hiyo wakaweka pale. Oya, nilikuwa nikijiangalia kwenye kioo hivi, du. Siangalii mara mbili, ile domo limekuja hivi mwanangu afu.
Kwa hiyo sasa pale ukaanza kukimbia pale. Ukaona hapa njie, ulipigwa mtama pale.
Ni lile buti la kwanza sasa, hii hapa ikatoka kinundu. Ile buti la pili hilo sasa ndio nikaona ile la pili ile tena kufanya na meno vipande, nikaona hii ndio nakufa, nikaweza kuinuka. Ile nainuka napiga miguu miwili mitatu, na mwingine tena kaja kaweka tena. Nikaona sio poa sasa. Nikaamka nikatumbukia kwenye mfereji wa maji. Ule mfereji wa maji sasa nikawa nakimbia mule mule sasa kwenye mimaji mule. Kwenye mimaji nafuata yale maji sasa ni maji. Wakawa sasa wao hawaingii kwenye mimaji, sasa wanachukua mawe wananipigilia mule mule kwenye maji. Sasa mengine yakawa umesikia limenipata, lingine limenipata huku, lakini nikasema mimi hapa si wapi machansi watakuja kuniua hawa. Nikasema ni float hapo hapo. Afu ndio mawe yaanze huku nimelala hapo hapo, watanitupa kwenye mfereji. Mimi nikawa tu nakimbia hivyo hivyo kwenye yale maji yale. Mpaka kufika sehemu kuna chemba moja kubwa, daraja ambao juu imepita barabara, ule mfereji upo chini. Kwa sasa kule wao wakashindwa kuja kupanda tena kuja huku kutokea upande wa pili huku. Mpaka uzunguke ile daraja uje huku. Kwa kipande kile kikawa kirefu kidogo, mimi nikawa nimewacha distance ya mbali kidogo kama vile hapa na airport pale. Umbali ule. Mimi tena pale tena nikazidi kujiongeza ndani ndani tena nikapanda kwenye kipoli, nikaenda sehemu. Bwana, Babu Seif. Nilivyopanda kwenye kile kipoli kupumzika mpaka kesho nilipitwa na usingizi off.
Ulilala. Mzungu hapa alisemaje? Mzungu anakutafuta.
Mzungu kwa ananitafuta sasa, mimi na sikumwaga. Yaani pale kwenye kile kipoli nikasema ngoja nilale nisikize maumivu, light off.
Mguu haunyanyuki, mkono haunyanyuki.
Asubuhi sasa.
Domo hilo.
Du. Kila nikishika du. Aya.
Nundu.
Kinundu. Da. Mbavu zote zinauma. Unajua zile. Yani oya, ndo naanza kusikia maumivu sasa. Na yale mawe mawe, vikovu vidogo vidogo nini, Yesu unajua yani baadhi ya vikovu vidogo vidogo vya kupasuka na mawe, mwili wote nyongo nyongo, mwili wote unauma, nikaona da. Sio kweli.
Mavumba sasa.
Mm.
Kisoswadu changu kilikuwepo kipo kwenye jinzi.
Mm. Mm.
Hawakuwahi kunizama mfukoni yani.
Mm.
Kisoswadu changu kilikuwepo mfukoni.
Na kibegi chako unacho?
Na kibegi changu mimi nilikuwepo sijavua. Yaani ile nilivyotaka kuvua tu aliponianzia kunipa ile ya meno nikawa nimeacha lile begi nimelivaa, sikuweza kulivua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile begi langu nikawa nipo nao na ninazaga zangu. Kwa hiyo wakawa wananipa kipigo, bado kibegi changu kiko mgongoni. Na kipo na simu zangu mbili
Mm. Mm.
nishazipiga, nilimkuta nazo yule mtoto pale, yule kichani nilomkaba.
Mm. Mm.
Kwa sababu nimemkuta na mitambo miwili, alafu nikamkuta na yeye na kiswaswadu, nikawa nimechukua nimepigilia kwenye kibegi changu, afu nimevaa, si unajua zile.
Mm.
Nilikabona mwani mpaka nikaona mimi leo huku tena lazima nije hata na simu mbili tatu. Mwani ulivyotana, nitakula nini, nitaishije?
Mm.
Sio kweli.
Mm.
Yaani nikawa nakunywa mesadoni tu kwa sababu ndio hivyo nifanyeje tu, lakini bado mteja hoi.
Mm.
Basi. Sasa vitu vyangu nikawa bado niko navyo. Sasa nilipoingia navyo mpaka kwenye maji na nini, ikawa tena vyote vile viko off. Na kisimu pale tena kiko off.
Mm.
Nikapata zai tu nikaitoa kwanza ile line.
Mm.
Oh, nauma niko hoi, niko hoi.
Mm.
Ikabidi nijivute mdogo mdogo sasa. Ile njia kama unakuja kwenye mnara wa Vodacom kule juu Iblo, kuna ule mnara mkubwa wa Vodacom hata kwenye ramani ya Jogo ule wa duara ule juu una nembo ya Vodacom ule.
Mm. Kama naujua vile na wewe mkubwa la. Mm. Mm.
Nikabidi nisogee mpaka pale chini ya ule mnara pale kuna nafasi pale, kuna kispace hivi kidogo ambapo chini anapita magari, juu ndo ule mnara.
Mm. Mm. Mm.
Ikabidi nilale pale. Oa, nilivyozima pale naomba msaada, akaja kupita kichaa pale, anaelekea juu chaka lile lile kule juu.
Mm. Mm. Kichaa au chizi?
Kichaa ni si mshikaji tu, mteja, ni mteja mwenzangu yani.
Ah, mwana mshikaji tu. Mm. Mm.
Oa wewe vipi? Mbona hivi? Kuniangalia vizuri. Wewe style hizi. Umekumbwa na maswaibu gani? Ndio ikabidi aende juu kule kutoa taarifa kwa mzungu.
Mm. Mm.
Mzungu anakuja hea hea. Hea hea. Anakuja pale ananikuta mimi domo limevimba, yani ile no majicho yenyewe yani nafumbuka na muangalia.
Jicho nyanya.
Jicho nyanya nafumbuka na muangalia hivi, flight off, narudi tena off.
Kuba babake.
Lu! Ananiangalia tu yeye mwenyewe analia.
Kimemsibu nini huyu leo menda huyu?
Huyu jamaa kaka nyagwa na gari huyu, amekuwaje? Kipigo hichi si cha kawaida. Hicho kipigo hichi si cha kawaida, kakumbwa na balaa gani huyu?
Akiangalia
Da! Oya, domo limevimba, huku na nundu limetokeza hivi.
akiangalia nundu nundu domo,
Oya, noma ni mwili wote unauma, jicho
jicho nyanya kama ngata na nyuki.
Oya, tena bora hata nyuki kusema wewe utavimba wewe, unajua unauguza sehemu moja tu, kama nyuki walikung'ata usoni basi. Lakini sasa mimi noma, yani mwili mzima, yani oya, acha mwanangu. Yani da, hapo yenyewe natembea najivuta tu mdogo mdogo mpaka pale kwenye ule mnara wa Vodacom pale Jobegi pale, ndio nikawa nimelala chini pale, anapita magari kwa pembeni pembeni ya barabara.
Mm. Mm.
Watu wanapita wananiangalia tu, watu wanapita, ndio kichaa ananijua saa, ndio kaenda kutoa taarifa sasa kule juu chakani.
Mzungu sasa.
Oya wewe, bahasha yako iko kule kapigwa kichizi, yani nenda mwai atakufa pale pale yenyewe hajiwezi, yani anahitaji msaada. Ndio mama anakuja ile msobe msobe kuja kufika pale tu aniangalia aniuliza, wewe nani? Mwenyewe kuangalia tunamuona da mchumba wangu ule pale mzungu unaokuja, mama analia pale yenyewe akaona sio kweli. Mama ikabidi asimamishe gari. Saidia watu vile kuona mama anasimamisha gari afu barabarani kinoma noma, kwa nini watu wametia mguu kati.
Mm.
Mbona nisaidie nini kichangu au nisaidieni kunipigia ambulance? Basi first yule kichaa alipiga gari, mama mimi naenda mbali, sema ngoja nikupigie simu ya ambulance first ije impe first aid huyu. Kweli mwanangu ambulance inapigiwa pale, ile yule kichaa tusaidia pale. Ambulance anapigia basi po wapi address, njoo kwenye Telcom area pale, ule mnara wa Telcom wa Vodacom area. Akaja pale kwenye Vodacom area pale, mwanangu akampelekeza mitaa ya Iblo, mara ambulance inakuja pale. Ambulance kuja pale mwanangu ile wi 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 wi, ikabidi tena mwanangu niko hoi mzee baba. Nikabidi tena ile mataa washo wangu, mama yuko pembeni, mama amenitundikia na drip pale, kwanza wananiwahi. Dawa sijakunywa hiyo siku ya pili sasa hapo Mesadoni.
Dawa zitapita domo ile imekaa domo la fubu.
Dawa zenyewe zitapita. Unauliza ni Mesadoni hiyo siku hiyo nilipewa vipi?
Eh.
Kimrija kiliwekwa kwa
Kwenye mwanya.
mdomo ufumbuki uliwekwa mrija, kimrija kidogo kama cha watoto cha kunywa juisi kile.
Eh.
Ndio kimrija kilichowekwa dawa ikawa inamimina kama hivi yani, ili ishuke yenyewe yani.
Eh.
Kile kimrija kilisogezwa hadi hapa kwenye ulimi, mwisho wa ulimi pale.
Mm.
Mdomo haufumbuki, mdomo limevimba hilo. Kwa hiyo kile kimrija sasa, afu ile dawa kile kichupa sasa wakawa inamisha kwa hivi, ikawa inashuka yenyewe kwa mdogo mdogo. Huko nimewekewa drip yani.
Oi, mzee nikapigwa drip la kwanza, nikapigwa drip la pili, nikapigwa drip la tatu. Ndio akaanza matibabu mengine mengine mwanangu ile. Hey, ule mdomo kwanza pale walishindwa kufunga nyaya kuyakaza yale meno kwanza.
Mm. Mm.
Wakawa wanasubiri urudi kwanza.
Mm.
Wakawa wananipa dawa na za kurudisha ule mdomo kwanza uweze kurudi kwenye hali yake kwanza.
Mm.
Madawa pale, afu utakuja uje ufunge meno sasa tuje tuyakaze. Oa, meno yote yalilegea. Yaani ukishika jino moja au lingine, yani liko hivi kama linang'oka sasa hivi yani. Afu meno yangu mimi ni magumu, hayatingishiki hata kidogo, lakini dokta mwenyewe aliniuliza, wewe umepigwa na nini hapa mdomoni?
Mm. Mm.
Ni nyundo, mtu alipiga na lungu, alipiga na nini? Aliniuliza.
Mm.
Nikamwambia kwa kweli mimi sijui. Nilikuwa nimelala tu, lakini nilisikia tu ti. Yaani kama mtu kapiga mpira, sasa sijajua kile alichoshika nini, ni